Hali mbaya. Mtume kutokana na ukali wa njaa anafunga jiwe katika tumbo lake. Mmoja katika masahaba anamtazama, anamuona yule mtoto yule nani Mtume, anasikitika, kwa nini Mtume amefikia hali hii? Akaomba ruksa. Ndiyo katika ile aya ya mwisho katika surati, aya za mwisho katika surati Nur, kwamba waumini hawatoki katika jambo lolote walilokusanyika pamoja mpaka waombe ruksa viongozi wao, tofauti na sisi. Akaenda sahaba yule kumwomba idhini bwana Mtume Muhammad, naomba idhini kidogo niende nyumbani. Akatoka akaenda nyumbani, akamuuliza mke wake, kuna nini humu ndani? Akasema hakuna kitu. Mtume hali nimemuona nayo ni hali mbaya ya njaa, tuangalie chochote kilichopo ili tuweze kumsaidia Mtume apate kula. Namna gani waumini wa zama hizo walikuwa wanawajali mashehe wao, kwa lugha fupi viongozi wao. Subhanallah, hivi sisi tuna hilo kwa viongozi wetu? Ndio maana tunafeli. Na kuna hadithi maalum, pindi watu watapowaacha wanawachuoni lazima balaa litashuka tu la aina yoyote litawasumbua. Yule mama akasema, ni yako kambuzi kachanga tuko nako hapo na shair, ngano kidogo. Basi hiyo hiyo inaweza kumtosha Mtume lao na sahaba hata huyu mmoja. Tunajifunza namna gani tuwaenzi viongozi wetu na kuwasaidia katika matatizo unapoona, sio mpaka akwambie. Ndiyo katika hii dini tutafaulu na tutafika tukiwa salama. Akarudi kutoa taarifa, akamwambia bwana Mtume,
Sallallahu alayhi wasallam.
kule nyumbani kuna ngano kidogo na kuna kimbuzi kidogo, kwa hiyo naenda kuandaa ili upate kuja kula wewe, wala una watu wawili. Mtume akampa ruksa, nenda. Akaenda, lakini kwa maelekezo akamwambia, ukimchinja yule mbuzi usimpike, yani mchinje, mkatekate, uweka kwenye sufuria, uniite mimi mwenyewe Mtume Muhammad nije nishuhudie hayo mapishi. Kwa sababu katika sunna Mtume alikuwa anapika. Leo wewe ukipika unaonekana umepigwa limbwata. Hii ni tatizo pia vile vile. Lakini sunna Mtume tamjia alikuwa anasaidia wake zake kufanyaje? Akamwambia usifanye chochote, wewe tenga jikoni na kuja mimi mwenyewe kushughulikia kilichobakia. Akarudi yule sahaba akachinja, akachuna, akakatakata, ngano ikatengenezwa vizuri. Sasa pembeni kuna watoto zake wawili yule sahaba wanatazama ile shughuli. Baba amemaliza, anatoka mtoto mmoja akachukua kisu akamwambia mwenzake, njoo nikuoneshe jinsi baba alivyokuwa anafanya huyu mnyama. Yule mtoto akalala chini, akamchinja. Alipomchinja, mama anasikia kelele, kuja kutizama mtoto mwenzake kamchinja mtoto mwenzie. Mama akaanza kumkimbiza yule mwanae, kwa nini umemchinja mwana, umemuua? Katika kukimbizana mbele kuna shimo, mtoto ule yule anakimbizwa akadumbukia kwenye shimo na yeye akavunjika akafa. Misiba miwili. Yule mama anafanyaje? Mme wake kaisha toka, anasema leo iko kazi, tamueleza nini mme wangu? Aliwachukua wale watoto akawapeleka chumbani, akawafunika vizuri. Kaenda kumpa nani sahaba yule, kaenda kumfuata Mtume, anamwambia tayari chakula kule tumeshafanya maelekezo yale uliotuelekeza. Mtume akawaita watu wote akamwambia, jamani, tumealikwa chakula, twendeni tukale. Yule bwana akashtuka akasema, mimi nimekualika wewe Mtume na watu wawili, unaita umma mzima. Sema twendeni. Wanashuka, Mtume anaingia jikoni anapakua yeye mwenyewe, wawili wawili, watatu watatu, Mtume kaianzishe, wakae hapo wawili watatu, anapakua, wanapeleka sahani, watu wanakula. Chakula hakiishi, watu wakaisha kula na wakashiba, zaidi ya watu 1000 na kitu.
Sallu ala nabi.
Mtume alikuwa mwisho, na ndio ilikuwa kawaida yake Mtume. Watu wote wale, yeye anakuwa